Shall be a permanent. Oh, come on, say, it shall be permanent.
Watu ambao walikuonea, wale watu walisema hautaweza, waambie siku ya leo Mwenyezi Mungu amenena, amesema ile ng'ambo unaingia, unaingia kuheshimishwa, unaingia kuinuliwa, unaingia kubarikiwa, unaingia ukajenge nyumba yako, ukapendeshe gari yako, unaingia ile ng'ambo, upate shamba yako, upate ndoa yako, upate msaada wako. Tunaingia ile ng'ambo, tunavuka Yordani. Yordani leo tunaenda kuivuka, hata kama walikuwa wamekataa, hata kama Yordani ilikuwa imezuia, leo Bwana anasema nimetengeneza njia.
Maji wangu, nataka nikusalimu sana katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Blessed Njuki. Na nimeokoka, Yesu ni Bwana na mambo yote itakuwa sawa. May God bless you.
Kumbuka Yesu alikuwa anahubiria watu wengi, lakini kuna watu ambao hawakuwa wanatoka kwake, watu 12 na sana sana 11 hao hawakuwa wanatoka hapa karibu na yeye, maana hao ndio walikuwa wanafunzi wake. Wanafunzi sasa nyinyi ndio wanafunzi hapa. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi wale ambao wanasikia neno la Bwana na kulitimiza. Na leo nimesikia Mungu sana, nikauliza Mungu nitasema namna gani? Na Mungu akaniambia kwamba ingia katika kitabu cha Ezekieli 11. Then the Spirit of the Lord lifted me up. He brought me to the east gate of the Lord's house. There were 25 men at the entrance of the gate. I saw Jaazaniah and Pelatiah among them. They were leaders of the people. Jaazaniah is the son of Azur. Pelatiah is the son of Benaiah. The Lord said to me, Son of man, these men are making evil plans. They are giving bad advice to the city. They say, haven't our house just been built again? The city is like a pot used for cooking, and we are the meat in it. So prophesy against them. Prophesy, son of man. Bwana asifiwe sana. Hebu nisomee kwa Kiswahili.
Yasema hivi, tena Roho ikaniinua
Ehe. Tena Roho akaniinua
ikanileta kwa upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana,
akanilete mpaka katika upande wa mashariki wa nyumba la Bwana,
lililoelekea upande wa mashariki,
lililoelekea katika upande wa mashariki.
Na tazama, mahali pa kuingilia pa lango walikuwako watu 25.
Na tazama, mahali pa kuingilia palikuwa na watu 25.
Na katikati yao nikamwona Yaazania.
Na katikati ya watu hao kuna watu aligundua. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mmoja ya wale watu ambao aligundua alikuwa Yaazania. Bwana asifiwe sana.
Mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu.
Mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya. Sikiliza, nao ni wakuu Yaani Roho wa Bwana akamuinua akampeleka katika lango la Bwana.
wa watu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Alipompeleka katika East Gate, haleluya.
Amen.
Kumbuka jua linachomoka kutoka wapi? East. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa wale ambao hawana ufahamu huo, wacha nikuelezee ufunuo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kile ambacho kinafanyanga watu wengi wakamatwe ni kwa sababu hawajui kule siku inaanza na kule siku inaishia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni muhimu sana uelewe ya kwamba the east side ni ya muhimu sana, ni ya muhimu Na katika the east ndio kila kitu, ndio kila siku inakujia.
sana.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Katika upande wa east, hata kuna makanisa inajagaga hekalu zao zote ama madhabahu yao yote lazima ikuwe imeangalia east. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hata kuna watu wanazikagwa wakielekea sijui ni east ama ni west. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nataka nikwambie kuna ufunuo pale. Bwana asifiwe sana. Walipelekwa, aliinuliwa akapelekwa katika the east gate. Hallelujah. Hakupelekwa katika the west gate. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipelekwa katika the east gate. Hallelujah.
Amen.
Maanake ni kwa sababu ya kwamba hapo ndipo mwanzo wa kila siku unaanzia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mwanzo wa siku ni wa muhimu sana, kama vile mwanzo wa mwaka ni wa muhimu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hivyo kuna kitu ambacho kinafanyikanga katika malango ya east. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitu moja watu wanafanyanga pale ni lazima wafanye ibada zao. Haleluya.
Amen.
Kulaani siku isikubaliane na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka wakati ambapo mtumishi wa Mungu Job alipoteswa sana, maandiko inasema ya kwamba alilaani mpaka siku yake ya kuzaliwa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa nini alilaani? Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao wako na uwezo wa kulaani siku yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wanalaukanga mapema kabla jua lichomoke, wananenea siku na wanataja jina lako. Haleluya.
Amina.
Wanataja jina la ile mji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa mtumishi wa Mungu Ezekieli akainuliwa, akapelekwa katika anga za juu, akaonyeshwa wazee 25, na mmoja wao kulikuwa na Pelatia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hawa Benaya na Pelatia, hawa walikuwa ndio wakuu katika ile mji, yani they were stronghold in the city. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pia mwenzako sijui kama unanishika vizuri. Simuulize kama ananishika tafadhali.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Akaonyeshwa 3 men. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Katikati ya wale 25 alionyeshwa sura ya watu watatu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hao ndio walikuwa wakuu wa watu, yani hao ndio walikuwa the mighty men. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika ile mji they were stronghold. Wakisema uishi utaishi, wakisema ukufe lazima utakufa. Haleluya.
Amina.
Na kwa hivyo alipopelekwa pale akaonyeshwa hawa watu watatu, akaambiwa hawa ndio wanaoleta shida katika mji huu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Uliza mwenzako kama ako na shida.
Uko na shida?
Anasemaje?
Ndio.
Anasema ako nazo. Mwambie Pelatia amepitia hapo. Bwana asifiwe sana.
Pelatia amepitia hapo.
Pelatia ako hapo. Haleluya.
Amen.
Kuna Pelatia katika maisha yako.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye ndiye ameamua kutesa mji, kutesa nyumba yenu. Kuna mtu anasimama katika malango. Haleluya.
Amina.
Malango zile ambazo mnaingilia na magari. Anasema ya kwamba katika hii nyumba haitawahi ingia gari nzuri, haitawahi ingia chochote kizuri, na anailaani akiwa mahali pale. Lakini siku ya leo niko na ujumbe kwake.
Yes.
Nimwambie ya kwamba wakati na masaa yake yamefika mwisho katika jina la Yesu. Yeyote ambaye amekuwa akilaani kwenu, leo Mungu lazima atamfunua.
Yes. Yes.
Kama vile alifunua hawa watu watatu, akapeana sura zao.
Yes. Yes.
Kuna watu wakitoka katika ibada, kuna sura mtapewa.
Yes.
Hiyo sura ukipewa, elewa huyo ndiye mganga, elewa huyo ndiye mchawi, elewa huyo ndiye ambaye ameleta shida katika maisha yako.
Yes.
Na leo lazima akamatwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Uko tayari?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize mwenzako kama ako tayari.
Uko tayari?
Anasema aje?
Anasema ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaambiwa hawa watu watatu ndio wameleta hii shida yote katika mji.
Ndio. Ndio.
Ile uchawi unaonanga ni hawa watu wameleta.
Yes. Ndio.
Ile uganga unaonanga ni hawa watu wameleta.
Ndio. Ndio.
Ile maafa unaonanga ni hawa watu wanaleta.
Ndio. Yes.
Watoto kutosoma ni hawa watu wameleta.
Ndio. Ndio.
Lakini siku ya leo nimeambiwa nitabiri kinyume chao.
Yes. Yes.
Na leo nimekuja sasa.
Yes.
Nimekuja na mafuta na neema na nguvu za Bwana.
Yes. Ndio.
Nimepewa mamlaka na nguvu za kutabiri kinyume na yeyote ambaye anatesa maisha yako, yeyote ambaye alikuweka katika nyungu, hiyo nyungu ya mateso, hiyo nyungu ya uchawi, hiyo nyungu ya laana, hiyo nyungu ya kuonewa, leo nasikia lazima atajuta maisha yake.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Leo nasikia ya kwamba lazima atajuta, lazima ataondoka, lazima ataondoka.
Yes. Yes. Yes.
Pelatia wako leo anaenda kukamatwa.
Ndio. Ndio.
Pelatia wako leo
Ndio.
Akafunga, hakupata jibu. Lakini siku moja kama siku ya leo, Bwana akamuinua akamwambia, njoo nikupatie jibu lile ambalo ulikuwa unaulizia. Unaulizanga ni nini inatesanga maisha yako? Leo njoo, nitakuonyesha kile kinatesa nyumba yenu. Njoo, nitakuonyesha kile kinafanya usikae na doa. Njoo, nitakuonyesha yule ambaye alikula mtoto wako. Leo natangaza, lazima wafunuliwe, lazima wafunuliwe, na wakifunuliwa watakamatwa. Wale ambao wameishi kuomba kinyume chako katika siri, lazima waangushwe, lazima waangushwe. Nimesikia moto, nimesikia moto, moto umeendelea, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka katika nyumba yenu. Yeyote ambaye alisimama kwa geti yenu akatabiri kinyume chenu, leo nasema kama vile Jehova ameniita, kama vile nilimwagiliwa mafuta, hataishi kama anguka. Leo atavunjwa, leo atakemewa, leo atakamatwa. Yule ambaye ameishi kukamata nyumba yenu atakaa hivi, atakaa hivi.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Amewapika sana, amewapika sana, lakini ile nyungu alikuwa anatumia kupika maisha yenu, nasikia leo inavunjwa, leo inavunjwa, leo inavunjwa. Natangaza ivunjwe, ivunjike leo. Uchawi wa nyumba yenu leo uvunjike. Kuna wachawi, kuna waganga, kuna laana, kuna madevil worshiper ambao walikuwa wanakupika, leo unachomoka, na ukichomoka wanaingia pale, wanaingia hapo, wanaingia hapo. Kuna watu wamefunga kinyume na maisha yako, kuna watu wamefunga kinyume na kazi yako, lakini leo Bwana ananiambia atawaangusha, atawaangusha, atapasua kile ambacho walikuwa wanatumia. Walitumia nyungu kupika ile mchi, na mimi ninasema nimevunja nyungu, na wewe kutoka leo unaenda kuwa huru, utakuwa huru, utakuwa huru, utakuwa huru. Tunatembea kwa anga zenu na kutangazia maisha yenu haitakuwa vile tena. Fire! Kamata mapepo, kamata wao wale hapa wameshika anga yako leo, lazima waachilie. Wale wamekamata anga ya wasinigisho leo, lazima wataachilia. Hao wakuu wa giza leo lazima wataachilia. It is by fire and by power. Ezekieli akatabiri, na leo ninatabiri yeyote hapa ameshika maisha yako, nimetabiri kinyume chake, nimetabiri kinyume chake. Yeyote hapa amekuwa akipinga madhabahu haya, natabiri kinyume chake, natabiri kinyume chake. Leo Mungu anasema atatembea kwenu nyumbani, Shika huyo, shika huyo mganga, kamata yeye, kamata yeye, fungua maisha ya watu, fungua, ndio hiyo, fungua nione. Kamata hiyo, ndio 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 hiyo. Leo wanaachilia, tuma moto hapa, ninatangazia kila anga ambayo ilikamatwa ya Uasin Gishu ya maisha yako lazima iachiliwe. Semeni fire.
Fire.
Nini unasema? Yeah. Mimi utawezana, utawezana, utawezana. Ati nyungu yako semeni inaenda. Inua mikono, sema leo yeyote ambaye amesema watoto wako hawatasoma na tabiri kinyume chake, yeyote ambaye alisimama kwa lango lako akaokota mchanga, ndio huyo tunakamata yeye, ndio huyo anakamatwa, anakamatwa, ndio huyo, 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 fire, ndio huyo alikamata wacheo, alikamata mchanga, ndio huyo moto. Semeni fire, tuma moto hapa, tuma moto hapa, tuma moto hapa, hapa kwa wazee, funguliwa, funguliweni kabisa katika jina la Yesu. Semeni leo, yeyote ambaye alisimama kwa lango la kwenu akatabiri kinyume, akakamata mchanga wenu, leo ashikwe. Semeni ashikwe, sema akamatwe, akamatwe, ndio hiyo, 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 ndio hiyo, ndio hiyo moto, ndio hiyo fire, ndio hiyo moto. Kamata yeye, kamata yeye, nipelekee mbele, nipelekee mbele, wote wakombolewe, wote wakombolewe. Semeni moto, semeni moto. Shika hiyo, shika, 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 shika hiyo nyungu ya kwenu, ndio hiyo, kwa shamba, kwa shamba, iko kwa shamba hiyo, kamata hiyo kwa shamba, kamata kwa shamba, nipelekee mbele. Semeni fire, tuma moto, fire. Kamata ndio hiyo, kamata ndio hiyo, kamata ndio hiyo. Kamata nyungu, kamata nyungu hapa, nyungu ndio hiyo, ishikwe moto, shika moto, nipelekee mbele. Shika huyo, shika hapa, shika hapo, ndio hiyo, shika hiyo, fungua yeye, fungua yeye. Leo napasua kila nyungu, leo napasua ndio hiyo nyungu yako, ndio hiyo, ndio hiyo nyungu napasua, napasua nyungu, napasua nyungu, pasua nyungu, pasua nyungu, pasua nyungu, pasua nyungu.
Yes. Fire.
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 Kamata wote. Kamata. Kamata nyungu. Kila nyungu pasuka. Kila nyungu pasuka. Nyungu. Yoyo nyungu. Yoyo nyungu. Fire. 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 Fire, ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Toa nyungu. Toa nyungu. Tumeni moto. Sema fire. Sema moto. Hiyo ni moto hiyo. Hiyo ni moto hiyo. Fire ndio hiyo. Fire ndio hiyo. Fire ndio hiyo. Fire ndio hiyo. Fire. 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 Fire baba baba baba. Fire baba baba baba. Fire baba baba baba. Kararararara. Sema yeyote aliyesimama kwa lango langu akatabiri kinyume, leo nakamata nguvu zake.
Yeyote aliyesimama
Inua mikono, sema leo lazima aniachilie. Ninasikia kuachilia. Shika wewe, kamatwa, kamatwa wewe, kamata ndio hiyo, kamata wewe. Wewe ulichukua mchanga kwa gari, kamatwa na moto. Hiyo ni fire. Tuma moto hapo, tuma moto. Shika yeye, shika hawa, shika hawa, fungua yeye. Inua mikono, sema nimekataa leo. Leo nasema tunakataa.
Yes.
Tunakataa miungu zao.
Yes.
Ninakataa, ninakataa.
Yes.
Ninapinga, ninavunja.
Yes.
Kamata yeye. What is no? Semeni fire.
Fire.
Ninakamata yeye.
Na fire. Ikamatwa na moto. Fire. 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 Saidia. Kamata moto hapo. Semeni fire. Fire. Inua mikono. Yes. Tuma moto hapa. Kila miungu, kila nyungu iliyozikwa iwatese. Pasua. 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 Fire.
Suka.
Yeah. Yeah. What are you saying? Inasema nini? Yeah. Yeah. You are burning. Yes. You are burning. Fire! Fire! Fire is on your kingdom. Fire is on your kingdom. It is on your territory. Yes. In your territory. I destroy your territory. I destroy them. I destroy your power. Your power. Inua mikono, kataa. Inua mikono, sema nimekataa. Watesi wa maisha yangu leo wanashughulikiwa. Ninasikia wakishughulikiwa, wanashughulikiwa. Kamata fire. Fire is on you. Fire is on you. Fire is on you. Inua Yesu. Kuna moto hapo. Kuna moto hapa.
Yes.
Wewe nimekuamurisha kwenda.
Yes.
Harakisha, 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 harakisha. Harakisha maisha yake, kuachilia.
Kisha.
Achilia maisha yake. Achilia siku ya leo.
Achilia.
Achilia wewe.
Achilia.
Achilia wewe mganga.
Achilia.
Achilia wewe.
Achilia.
Hapo ndio umemwekea. Ndio hiyo nyungu, pasua. Pasua nyungu hapa. Pasua. Pasua. Pasua hiyo. Pasua hiyo nyungu. Peleka mbele. Pasua yote. Pasua, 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 pasua. Inua mikono juu, nimekataa. Sema nimekataa. Leo ni operation kabisa nyungu zao.
Yes.
Kamata nyungu hapa.
Fire.
Nakamata zote. Nakamata zote. Shika hiyo. Shika nyungu. Chuka. Shika nyungu hiyo. Pasua nyungu ya nyumbani. Pasua ndio hiyo. Pasua uganga. Pasua hizo manguo za ndani ziko ndani. Kamata ndote. Ndio hiyo, funguliwa. Funguliwa leo. Funguliwa leo. Semeni fire.
Fire.
Tuma moto hapa.
Fire.
Tuma.
Fire.
Tuma.
Fire.
Tuma.
Fire.
Tuma.
Fire.
Tuma.
Fire.
Tuma.
Fire.
Sema waende.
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 Waende. Waende.
Hapa kuna kitu. Leo Mungu anaachilia moto. Kila kitu ambacho kimekukamata leo kinaachilia. Kinaachilia. Kinaachilia dada. Kamata fire. Fire ndio hiyo moto. Moto kwako ndio hiyo. Tembelewa na moto. Tembelewa na moto. Tembelewa na nguvu za Mungu.
Yes.
Tembelewa.
Yes.
Tembelewa.
Yes.
Tembelewa.
Yes.
Tembelewa. Napasua. Tembelewa. Kamata hiyo. Kamata hii. Hiyo, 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 hiyo. Fire ndio hiyo moto. Fire ndio hiyo.
Fire.
Uchawi ya nyungu.
Fire.
Kamata uchawi.
Fire.
Uchawi.
Fire.
Fire. Fire ndio hiyo. Fire ndio hiyo. Kamata moto. Kamata moto. Kamata.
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 Yes.
Kamata.
Moto.
Kamata.
Moto.
Kamata.
Kamata.
Waende.
Waende.
Shika hapa. Niletee mbele hapo. Ile mikono sema nimekataa. Sema leo wote walionikamata. Shika moto hapo. Shika mtoto wewe. Saidia mtoto hapa. Fire. Kamata yote. Kamata ndio hiyo. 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 Kamata nyungu. Pasua nyungu. Niletee pale mbele. Kamata hapa. Kamata hiyo. Pasua. Pasua yote. Pasua nyungu. Pasua hapa. Pasua hiyo nyungu.
Fire.
Pasua.
Fire.
Hiyo kwa shamba, kwa shamba, kwa shamba nimeipasua.
Fire.
Kwa shamba napasua.
Yes.
Kwa shamba napasua. Kwa shamba napasua. Ninapasua hiyo. Ninapasua.
Pasuka. Pasuka hiyo.
Pasuka.
Yes. Pasuka.
Pasuka hiyo.
Pasuka hiyo.
Tuma fire.
Pasuka.
Tuma moto.
Fire.
Tuma. Tuma moto. Tuma moto hapa. Tuma moto hapa.
Fire. Fire.
Tuma moto hapa.
Fire. Fire. Fire.
Toa.
Fire.
Fire hiyo.
Fire hiyo.
Toa uchawi. Kwa macho toka.
Yes.
Toa uchawi.
Toa.
Kwa macho. Toa uganga. Kwa macho.
Semeni leo.
Leo nyungu imepasuka.
Nyungu inapasuka. Sema inapasuka.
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 Sema tena.
Inapasuka.
Hii ndio nakwambia Benaya aliona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Benaya alianguka hivi. Na hivi ndivyo wanaanguka. Na kama vile natabiri kinyume chao. Katika jina la Yesu. Elekezeni mikono hapa. Tumeni moto. Ondokeni katikati yao. Ndio hiyo fire. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Fire. Mse kope. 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 Kamatwa. Kope. Kamatwa.
Mtazamaji wangu, nataka sasa tuweze kukuingiza katika ushuhuda, na mimi najua ya kwamba Mungu atakubariki na atakutenda mema na makubwa. Sikiza ushuhuda huu na Mungu wetu atakuweka huru na atakufanikisha kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Uko salama? Toa hii kitu kidogo kidogo tu tuongee na wewe. Habari yako? Wapi bibi yako?
Nzuri, Pastor. Pardon?
Bibi yako? Your husband, where is your husband?
Ako wife.
No, wife. Sorry. Kisugu ilikuja na maji.
Ako Nairobi.
Ako Nairobi.
Ah.
Ombea hii familia yako.
Amen.
Unasikia? Hii familia iko na shida. Iko na nini?
Shida.
Iko na shida. Na ni mtu mmoja tu huaga ana shida akiduka duka. Unasikia? Na ni wakaribu sana. Ni wakaribu sana.
Karibu.
But this time round Mungu atamuexpose.
Amen.
Unasikia? Na mambo itakuwa mzuri.
Amen.
Utakuja kuinuliwa sana kifedha hapa. Mungu atakubariki sana.
Amen.
Na utainuka sana.
Amen.
Lakini na wewe usimame katika hali ya maombi. Hata wewe ukipata pesa kujisaidia nazo ni shida. Hakuna kitu unapakaga kinafaulu. Mungu ameniambia kuna spirit ya limitation katika maisha yako. Na today nataka niombe hiyo spirit ifike nini?
Amen.
Mwisho.
Yeah.
Unasikia?
Kabisa.
Na ukiomba, ukiokoka vizuri, Mungu anaweza kukutumia. Unasikia wewe?
Amen.
Mungu anaweza fanya nini?
Nitumia.
Kutumia.
Amen.
Unasikia? Na kupitia pale maisha yako ifunguke kabisa.
Nasikia. Amen. Amen.
Mahali umetoka watu wa kwenu wako wivu. Wako wivu sana.
Sana.
Unasikia?
Ndio.
Kwenu unajua mtu akienda na gari hivi kurudi naye ni shida.
Kabisa. Ni kweli.
Ni ukweli.
Ni kweli kabisa.
Mungu ameniambia kuna nguvu za giza sana kwenu. Lakini Mungu aliye juu atakulinda.
Amen.
Na atakubariki.
Amen.
Na atakuinua. Na hivi karibuni unaenda kuimba wimbo mpya.
Amen. Oh, hallelujah.
Unasikia?
Amen.
Yeah?
Amen.
Na nataka nikuombee kwa sababu maisha hii yako unaishi si yako.
Ni kweli.
Hii maisha si yako.
Ni kweli.
Kulingana na mahali umefikisha masomo si yako.
Si yako. Amen.
Unasikia?
Ni kweli.
Lakini sasa ni adui anafanya hii kazi yote.
Amen.
Lakini Mungu aliye mbinguni atakushindania. Na shida ni mchanga wa kwenu hata wewe.
Amen.
Mchanga hapo ndio mmefugiwa.
Amen.
Kwenu watu wanasoma lakini kupata kazi nzuri ni shida.
Ni shida.
Unasikia?
Ni kweli.
But today I'll pray for you na njia zako zitafunguka.
Amen.
Leo utalala kama mtoto mdogo, ulalagi wewe, kulala ni shida. Utapata usingizi leo. Sawa? Enda pale mbele nikuombee. Unaitwa nani? Waka.
Naitwa Tony.
Tony Waka.
Wasika.
Waska. Enda pale, nimesikia kitu kama hiyo Waska.
Mtazamaji wangu, umeona yale yote Mungu amefanya. Nataka sasa nikukaribishe hapa kanisani kwetu. Tuko Huruma Pilot. Ukifika tu Huruma stage, opposite kuna kanisa liko hapo la blue, mabati ya blue. Ingia hapo na Mungu wetu atakubariki. Wewe ni mgeni wetu siku ya Sunday. God bless you as you come. Nataka sasa niombe na wewe na mambo yako itakuwa sawa, haitakuwa vile tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiye milele, nimekuja mbele zako kwa sababu ya mtazamaji. Mungu wa mbinguni, nimekemea kila laana yote ya mchanga katika hii nyumba na katika hii familia. Natangaza baraka zako, natangaza ushindi wako. Mchanga huu katakasike, anga hii katakasike, hawa watu wakubalike, wakubalike na biashara, wakubalike mfalme na ile kazi wanayoifanya. Katika jina la damu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. God bless you. God bless you as you can.